Ni ukweli kisheria Yesu alishamaliza yote. Kisheria Yesu alikomboa sisi. Kisheria alifanyika maskini tuwe matajiri. Kisheria alilaaniwa ili tubarikiwe. Kisheria alifanyika mwenye dhambi tuwe na haki. Kisheria alitutoa chini ili tuwe juu. Kisheria alitubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Lakini tunapokuja kwenye uhalisia sasa, huvipati vile ambavyo Yesu alivifanya, ni mpaka uvipiganie vile ambavyo Yesu alivishinda msalabani ili uweze kuvifanya sehemu ya maisha yako. Ndio tukaja na somo hili kwamba you must be a fighter. Lazima uwe mpambanaji. Gusa jirani yako mwambie lazima uwe mpambanaji wewe. Come on, push huyo mwambie wewe lazima uwe mpambanaji. Mpambanaji hazuiliwi na maneno ya watu. Sema amina. Mpambanaji haogopi kukosolewa. Mpambanaji hakosi usingizi kwa sababu ya watu wanaomsengenya sengenya. Mpambanaji ni mtu mwenye moyo kubwa kwa ajili ya vita zilizoko mbele yake. Na nikasema ukubwa wa vita ya mpambanaji hutegemea na kile amekibeba ndani ya moyo wake. Tunakumbuka hayo maneno, ukubwa wa vita ya mpambanaji hutegemea na kile amekibeba ndani ya moyo wake. Lakini jana tukamalizia statement moja kubwa sana. Tukasema mtaji wa mpambanaji ni pumzi yake. As long as you live, maadamu unaishi mpambanaji hauwezi kumzima ndoto zake, huwezi kuzuia maono yake. Maadamu anapumua, maadamu anatoa pumzi, anajua kwamba hata nikipigwa leo bado nina pumzi ya kusimama kufight game again. Huyo ndio mpambanaji. Haleluya. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa wangu, maadamu uko hapa unapumua, hakuna kilichoharibika ambacho hakiwezi kutengenezeka. Nasema hakuna kilichoharibika ambacho hakiwezi kutengenezeka. Maana Mungu katika mikono ya mfinyanzi, bado Mungu atakufinyanga tena kwa makusudi yake. Mungu atakufinyanga tena kwa mapenzi yake. Kizuri ni kwamba umeharibikia mikononi mwa mfinyanzi na bado uko ndani ya nyumba yake. He shall build you again. Atakujenga tena. Mwanamume mmoja aseme haleluya. Mambo ya kuzingatia wakati unapambana. Hii sasa ni kwa wote, hata wale ambao hawakuwepo unaweza mkajifunza ukapokea angalau kisehemu cha mafundisho ya leo. Mambo ya kuzingatia wakati wa kupambana. Biblia katika Yohana 16:33, I have told you, 16:33, Kizungu inasema I have told you this thing so that in me you may have perfect peace. Hiyo ni Amplified Bible. In me you might have perfect peace. In this world you have tribulation, distress and suffering. But be courageous and confident. Be filled with joy. I have overcome, you shall also overcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mambo haya nimewaambia ili muwe na ujasiri katika mimi, muwe na nguvu na imani katika mimi. Duniani humu mnayo dhiki, duniani humu mnayo mateso. Niliwaambia jana nikasema naongea kwa ujasiri kwa sababu tuko duniani. Ukiona mtu anakuambia ukishaokoka hautapita kwenye shida, hiyo injili si kweli, ni fake. Injili ya Yesu ndio hii. Duniani mna dhiki nyingi, duniani kuna wapinzani. Nikasema jana, nirudie tena, Mungu haandai meza mbele ya wapenzi wako. Mungu haandai meza mbele ya washangiliaji wako. Mungu anaandaa meza mbele ya watesi wako. Unaposikia neno watesi, ni watu wenye hila, ni watu wanaopanga mabaya kukuhusu, ni watu ambao hawawazii baraka zako kuwa ni kitu cha maana. Mungu ndiye anakuandalia baraka zako mbele za watu hao. Yaani Mungu anakuandaa. Tukasoma katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 mstari wa 24, maandiko yanasema nimemtia Sihoni mikononi mwako pamoja na taifa lake, pamoja na nchi yake, pamoja na mali zake. Lakini anza kumiliki, shindana naye katika mapambano. Nikasema huwezi kumiliki bila kupambana. Kumbukumbu la Torati 2:24. Anza kumiliki, shindana naye katika mapambano na kujenga haya mawazo na hii saikolojia, ili ujue ya kwamba unayopitia kwanza ni kawaida. Sema amina. Kila mmoja wetu anayopitia ni kawaida kabisa. Yaani sema mchungaji, mimi na majaribu ambayo duniani hayapo, ni ya kawaida. Mungu alisema jaribu halitawapata nyinyi isipokuwa leo kawaida ya binadamu, na katika hilo nitafanya na mlango wa kutokea. Yaani narudia tena unisikie, hata kama umefiwa na nani, umefiwa na mama na baba na mke na watoto na shangazi, umetengwa na mume wako, umeachwa, umebakwa, umefanywa na nini, kulingana na Mungu hilo jaribu ni la kawaida. Siuguse mtu mwambie, kumbe unapitia mambo ya kawaida sana. Huyo na huyo mwingine mwambie hayo ni ya kawaida. Mchungaji, Tu hujui mambo nayopitia. Yesu anasema ni ya kawaida. Kanisani hawanisalimii wala hawanipendi, ni ya kawaida sana. Nikirudi nyumbani mume ananipiga kwa sababu nimechelewa kwenye ibada, ni ya kawaida sana. Wewe hujakatwa kichwa bado. Mitume walikata na vichwa, wakachemshwa na kwenye mafuta, wakatolewa na ngozi, lakini wakasema Yesu ni Bwana. Wewe hata jicho halijaguswa bado. Unasema jamani, mateso haya, hata Paulo hakujaribiwa namna hii. Wewe unajua Paulo aliyopitia wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kumwambia mwenzako, mwambie ni ya kawaida. Najua hata nielewa kukosa mtoto, inawezekanaje nikaolewa sina mtoto? Bible inasema ni ya kawaida, maana ukuolewa ili uwe na mtoto. Hiyo kuja kutoa mbali mambo mengine ya baadaye. Lakini Mungu anasema hilo jaribu unalopitia ni la kawaida, na Mungu amekuamini. Wacha niseme hivi, kila jaribu unalopitia ni kwa sababu Mungu amekuamini, ni kwa sababu Mungu anajivunia wewe, ni kwa sababu Mungu anajua utashinda, ni kwa sababu Mungu amekuona una nguvu, ni kwa sababu Jehova, sikiliza maneno haya kutia moyo. Siku moja Paulo alikuwa na mwiba kwenye mwili wake. Paulo anasema nimetiwa mwiba na mjumbe wa shetani ili anipige nisijivune. Lakini Paulo akasema nikamwomba Mungu mara tatu. Yaani akaenda mbele za Bwana kwa uzito. Bwana, Paulo alifikiri Mungu atakuja akasema, Paulo, niko tayari kupigana na adui yako, niko tayari kuondoa mwiba huo kwenye mwili wako. Lakini Mungu akamjibu Paulo kivingine, akasema, Paulo sikiliza, sina haja ya kuondoa mwiba huo, lakini neema yangu inatosha, kwa sababu unyonge wako nitaufanya kuwa na nguvu. Maana yake mimi nadhihirisha nguvu zangu mahali penye unyonge. Neema yangu inakutosha. The grace is sufficient to you. Gusa mtu mwambie kumbe neema ipo. Mungu kiboko. Yaani kuna wakati unafunga na Bwana ondoa hii. Anasema siondoi, ila nakupatia tu neema ili likishamaliza shughuli yake basi neema inakutosha. Ndio watu wanakushangaa, mama, mbona una mateso mengi, mara umefukuzwa kazi, mara ndoa mlina, lakini mbona unanenepa na unakuwa mweupe? Ni nini? Si kwa sababu unaomba sana, ni neema. Mungu anasema I will take care of you. My grace is sufficient. Neema yangu inakutosha. Relax my son. Wanakusumbua, wanakutesa, lakini neema yangu inakutosha. Ndio unashangaa nilipitaje pitaje hapa, mbona nilikuwa nife hapa? Nilitokaje tokaje kwenye madeni haya? Nilifungukaje kwenye kifungo hiki? Kumbe neema ya Bwana ilikuwa inakufuatilia. Wakati hata umechoka, neema ya Bwana inakutia nguvu. Wakati unaona umekata tamaa, neema ya Bwana inakuimarisha tena. Oh, haleluya. Ninaomba mchana wa leo na jioni leo neema ya Bwana ikusaidie. Pale umekwama, neema ikushike. Pale uelewi itakuaje, neema ikuvushe. Neema ya Bwana ikutoe kwenye shimo la uharibifu. Wanawake waseme haleluya. Neema ya Bwana msaidie mhubiri ili maiki yake isikate. Nyosha mkono sema thank you Jesus. Amen. Iwe unaamini, iwe hauamini, iwe uko kiroho au hauko kiroho, tambua ya kwamba uko kwenye vita za kiroho. Haleluya. Ukubali au usikubali, utie huruma au uwe jasiri, tambua ya kwamba unapita kwenye vita za kiroho zinazokutaka uwe mpambanaji. Paulo anasema nilifunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wapingao ni wengi. Kila unapochukua hatua ya kusonga mbele, tambua ya kwamba kuna jeshi kubwa la mapepo na wachawi katika ulimwengu wa roho linatamani kuzuia hiyo hatua unaotaka kuichukua. Wakati usipotaka kwenda mbele, utapata maadui wachache, maana shetani hana shida na watu walioridhika, watu ambao wameridhika na viwango walivyo navyo, wameridhika na viwango vya huduma walio nayo, wameridhika na viwango vya hela walizo nazo, wameridhika na viwango vya upako walivyo navyo. Shetani hana shida nao. Lakini wale watu wanasema ninakaza mwendo nichuchumilie ya mbele, sio kwamba nimefika, bali kuna vitu naviona. Hao ndio shetani anavita nao. Wale wanaosema nyumba hii ni nzuri lakini bado nijenge nyingine, gari hii ni nzuri lakini lazima ninunue baba yake au kaka yake gari, maana kuna gari na kaka yake. Ridhika na vitu alivyo navyo. Nimesoma sawa, lakini lazima nisome huko zaidi. Hao ndio watu shetani ana shida nao, watu ambao wamechoka kuridhika na viwango vyao, wanatamani kuona siku hadi siku wanainuka utukufu hata utukufu, wanatamani kuona siku hadi siku wanaenda neema hata neema. Yaani wanatamani kuona vile alivyokuwa leo tofauti na kuwa kesho. Hao watu ndio na vita nyingi. Hata kanisani kisha ukiangalia wale watu walio frontliners, Walio mstari wa mbele, aidha ni kwa utoaji au ni kwenye maombi au ni kwenye huduma, hao ndio wana mashambulizi mengi. Lakini wale wanaokaa tu kama Bikira Maria kanisani, wale hawana shida nyingi, kwa sababu shetani hana shida nao. Ukileta mguso kwenye ulimwengu wa giza, shetani atakushambulia. Mtu aseme kumbe. Gusa mwenzako mwambie nimeelewa. Kwa nini nang'ang'ana sana? Kumbe nina mguso kanisani. Haleluya. Kwa hiyo ni jambo moja kuamini kwamba uko kwenye vita, lakini kuna mambo ya kufanya ili uweze kupita katika hiyo vita. Paulo anamwambia Timotheo mwanangu, katika Timotheo wa kwanza 6:12, piga vita vizuri vya imani. Fight a good fight. Lakini lazima sasa uwe mwangalifu. Anaposema vita nzuri, maana kuna vita mbaya. Wako watu wako busy kupigana vita ambazo haziwahusu. Wanakonda, wanakuwa weusi, wanakuwa watu ambao hawana future kwa sababu yuko busy na maisha ya watu. Yaani anapambana mpaka unasema huyu jamaa anapambana kweli. Lakini anachopambania ni ujinga ujinga tu. Ni kuangalia huyu amekula nini, yule kavaa nini, ukachumbiwa na nani, yule ana mimba, sasa sijui tumbo limekuwa kubwa, yule sio amevaa, amesuka, sijui twende kilioni, sijui twende msibani, sijui twende wapi. Yaani ana shughuli nyingi, anaenda kwa nyumba za watu, utafikiri mwandishi wa habari, kumbe anatafuta vitu vya kusema kwenye vijiwe vyao vya kahawa. Yuko busy kwenye mambo ya watu. Kanisani kuna watu hao wako busy kweli. Yaani ana shughuli mpaka anakonda, mpaka na viatu vinaisha na sura inakuwa nyeusi, yuko busy kwenye shughuli za watu. Unajiuliza anapigana nia nini huyu? Yaani akitokezea tu mahali hatulia, ana shughuli nyingi. Unaona anatafuta tafuta habari za watu. Ukimpa simu yake dakika moja ameshachunguza chunguza message zilizoingia. Yaani ni mtu ana vita nyingi. What are you fighting for? Unapigania nini sasa? Hallelujah. Umewahi kumwona mtu namna hiyo akipata tu kwa upenyo kwa simu yako, utafikia anataka kupiga picha au nini? Umeakilia kwenye message aone message gani ziliingia, message gani zimetoka, zinakusaidia nini? Ndio unakuwa na pressure tu, unakufa kabla wakati wako. Stress nyingi for nothing. Watu wa namna hiyo wanahitaji kuja kwenye somo hili. Pigana vita vizuri. Fight a good fight. Hajakuita uwe hakimu wa maisha ya watu kabisa. Yaani dunia hii ukitaka kufa haraka, anza kushughulika na mambo yako. You shall die very soon. Watu wana vitu vyao na hujui kila mtu ana maagano gani na Mungu wake. Kama mchungaji juu yangu ni kuonya, lakini mimi si polisi wa kukufuata nyumbani kwako, wala mimi si mganga wa kuchunguza maisha yako. Siku moja niliuliza somo moja gumu sana kanisani, nilifundisha. Nafikiri watu wangu wanaelewa. Nilifundisha somo moja nikalipa kichwa cha ujumbe, this is your life. Haya ni maisha yako. Yaani kuna wakati mtu anaishi kana kwamba si maisha yake, nikawa nawakumbusha haya ni maisha yako. Ukiamua kuwa muhuni, hayo ni maisha yako. Ukiamua kuwa jambazi, hayo ni maisha yako. Ukiamua kuwa jeuri kanisani, au ukiwa sugu kwenye familia yako, hayo ni maisha yako uliyochagua. Amen. Si hatuwezi kukaa tunaumiza kichwa tunakufuatafuata ni kama sisi tulikokuwa tunakufuata eti kakatiza Bunjwei, tumwangalie na tochi, tumwangalie huyu anafanya nini Bunjwei. Akitokeza huko tukuangalie. Hiyo kazi mbona ni ngumu sana. Ukiamua kuwa mvuta bangi, hayo ni maisha yako umechagua. Kwa sababu ukienda jehanamu utaungua peke yako. Hayo ni maisha. That's your life. Hakuna amina sasa. Maana kuna mtu anafikiria, yani anaweza akatutisha akaamua ngoja nifanye fujo watachanganyikiwa. Hatuchanganyikiwi, hayo ni maisha yako. Yaani hakuna anayechanganyikiwa. Ukiamua kuja bila viatu, hayo ni maisha yako. Utakuangalia tu tuchizi ameingia kanisani. Lakini hatutasumbuka. Ukiamua kutia huruma, maana kuna mtu mwingine ana hela akabarikiwa, ila kwa sababu ya mawazo ya umasikini hajamtoka, anakuja mnyonge mnyonge, eti tumuone mnyonge mnyonge ili tusimuombe hela za mchango wa spika kanisani. Anakuja mnyonge mnyonge ili tusimuone kwamba ana hela. Hayo ni maisha umechagua mwenyewe. Hujai kuona mtu amebarikiwa lakini anaishi kwa kung'ang'ana na ana hela. Hana kula kwa shida, anavaa kwa shida, simu yake ukiona mwenyewe utafikia ameokota darajani, lakini ana hela. Maisha gani hayo? Badilika mlokole. Maisha tulionayo ni mafupi na Yesu anataka tuyafurahie. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopambana, pambania maisha yako mwenyewe. Maisha yenyewe ni vita. Mimi sitaki vita nyingine tena ya mtu.
Niache nikae na mke wangu basi na vita zingine ambazo tu. Jana nimeona picha mbaya kwa mke wangu, nilimwambia usiku akiwa kwenye maombi hivi saa 8 usiku na dakika kama 10 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naonyeshwa kwenye picha, naonyeshwa kwenye maono usiku saa 8 jana. Yeye na mtoto wake Joshua, kaka yake Kale Joshua, wamepanda kwenye ndege moja kubwa linasafiri inaenda hivi. Hapo hiyo ndege ikaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikawa napata taarifa nikasema watu kadhaa wamekufa na kadhaa wamepotea. Kwa hiyo naambiwa saa hizi kuna shughuli zinaendelea kumtafuta Joshua akapotelea wapi. Saa 8 usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikusubiri kukuche ndio nianze kuongea maneno. Nikapiga simu usiku huo. Maana nililia kwa uchungu usiku, nikawa kwenye ndoto nalia. Nikasema Bwana, kwa nini umeruhusu mke wangu afe na agano la uzima? Sisi tuna maagano ya uzima miaka 10 hakuna kuzika mshirika. In the next 10 years hakuna mshirika kufa. Hakuna amina shauri yako. Wewe kama una mpango wa kufa baada ya ibada, muone mchungaji Bruno akuandikie barua ukafie mahali pengine. Maana hapa si mahali pa kufa watu. Yaani kanisa hili si mahali pa kufa watu. Somebody say amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mkono, sema sitakufa bali nitaishi. Ongea mpaka mizimu ya kichaka isikie. Sema sitakufa bali nitaishi. Nitangaze fadhili za Bwana. Sifi kifo cha ajabu ajabu. Sifi kwa magonjwa. Sifi kwa kugongwa na mkokoteni. Sifi kwa kulogwa. Sifi kwa kuumwa na nyoka. Wala magonjwa yaliyotumwa na wachawi na mizimu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga makelele, sema amina. So my dear friends, nikaomba usiku, mama akaniambia, akanifungulia andiko akasema, Bible inasema adui akija kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua kiwango. Na kwa sababu niko kwenye maombi, naomba hiyo roho haina kufa mtu. Nikajua tumemchokoza shetani. Kila wakati unapomdunda shetani lazima atafute kitu cha kulipizia. Ukiona kitu katika ulimwengu wa roho usipuuzie, kimeandaliwa ili kitimiwe katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo tukakataa roho ya mauti. Kwa nini nimekataa roho ya mauti? Kuoa ni gharama. Sasa useme amina, si shauri yako. Yaani na ukubwa huu miaka 50 nianze kutongoza tena. Yaani hata staili za kutongoza kwanza zimeisha. Naanzaje tena? Eti wewe njoo nikuoe sijui nini nini. Bwana asifiwe sana. Si ndio? Tumeshaenda mbali sana na yeye. Alipobaki ni pafupi, miaka 50 iliyobakia. Maana tutaishi miaka 100 na yeye. Kwa hiyo miaka 50 iliyobaki ni michache. Kwa hiyo nikamwambia Mungu haiwezekani nianze kuitwa aliyeachwa. Kwa kina Kale yuko anaelewa kinachoendelea. Huyo ndio mchungaji. Watoto wengine wa kwangu wote wataki mchungaji. Yeye ndio peke yake ndio mchungaji. Wengine wanataka kuwa watu wenye hela tu wanisupport kihuduma. Joshua aliniambia siku moja, I hate to be a pastor. Akili zake nyingi sana. I hate to be a pastor. Nachukia kuwa mchungaji. Kijana miaka 11. Miaka 11, darasa la 4. Akaniambia I hate to be a pastor. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu naona muda wote wanautumia watu wa kanisani, ni vikao, ni maombi, ni nini. Mimi hata sina time na baba yangu. I hate to be a pastor. Maneno hayo ni mazito sana. Nilipomwambia kaka yake mambo ya kuwa mchungaji, akasema sitaki hii maneno, sije nikafa kabla wakati. Nataka kuwa na hela nikusaidie kwenye huduma. Lakini kajua Mungu amenisazia hayo ako kajamaa ili kawe kama mchungaji. Nikiwa ofisini kwangu kule nikiombea watu na kenyeka nakuja. Hata kama kile kinachoendelea na kenyeka nazunguka zunguka kuona baba yuko salama. Tanzania oye! Vigelegele kwa East Africa. Patie Bwana shangwe. Sasa kuna mambo katika muda uliobakia, basi mambo matatu ambayo ninataka nikuachie hapa. Nini cha kufanya ili kuzingatia wakati unapambana? Jambo la kwanza, andika hilo. Huwezi mshinda adui kwa nguvu zako mwenyewe. That's point number one, very powerful. Huwezi kumshinda adui kwa nguvu zako Mwenyewe. Pamoja na kwamba shetani alishashindwa msalabani na Yesu, lakini bado nikukumbushe mpendo wangu kwamba bado ana nguvu, lakini si nguvu zote. Na huyu anataka kuandika vizuri. Huwezi kumshinda shetani kwa nguvu zako mwenyewe. Huwezi wewe kumshinda shetani kwa nguvu zako mwenyewe. Shetani ana uzoefu mwingi wa vita kutuzidi. Lakini Biblia inapomwita shetani ndio mungu wa dunia hii, maana yake Yesu hajawahi kumdharau shetani hata siku moja. Siku moja akasema, nimemwona akianguka kama umeme na hana kitu kwangu. Yaani Yesu anasema huyu jamani kweli ana nguvu, huyu jamani kweli anatisha, lakini kwangu hana kitu. Sina madai na yeye, hana anachonidai. Hakuna haki ya mashtaka inayosomeka kwangu kwake. Yupo anakuja lakini hana kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alipigana vita zamani. Sisi hatujapigana hata vita mbinguni. Shetani alihudhuriaga kwenye vikao vya Mungu. Sisi hatujawahi kwenda hata ikulu ya Mungu hata siku moja, ni kwa imani. Lakini shetani siku moja kikao kimekaa mbinguni, shetani akaibukia kwenye kikao, katikati ya kikao. Mungu akauliza, mheshimiwa, umetoka wapi bwana, umekuja bila mwaliko? Sasa nilikuwa nazunguka zunguka tu hapa duniani kama kawaida yangu. Sasa Mungu akasema, niambie una taarifa gani mpya? Akasema kuna jamaa kule anaitwa Ayubu. Hana kucha bure, hana kuabudu, lakini nimekuja kutaarifu kama yule jamaa hakuabudu bure. Ukitaka kujua ni msanii, gusa vitu vyake. Kikao hicho kinafanyika si duniani, mbinguni. Na shetani ametokea ikulu ya mbinguni. Na Mungu, ndio maana ni akili za kiudhaifu kukataa eti shetani hawezi kuingia kanisani. Kuna mtu anasema shetani hawezi kuingia kanisani. Kama aliingia mbinguni, kanisani kwa nini asiingie? Ndio maana si kila uliyekaa naye ni mtu mzuri. Mwingine amekuja hapa na maagent wa shetani. Wapo tu tunakaa nao. Hata macho yake anavyoangalia anaangalia tu kama jambazi namna hiyo. Unamwangalia unajua huyu si mzuri. Wako tu. Amen. Kama Yesu mwana wa Mungu, si tu kwamba alikuwa na karama ya unabii, yeye mwenyewe ndio unabii. Si kwamba alikuwa na neno la maarifa, yeye mwenyewe ndio maarifa. Lakini ndani ya timu yake watu 12, mmoja wapo alikuwa ni shetani. Atakosekanaje shetani kuwepo kanisani? Naambia wachungaji wangu, kila unapokuwa na watu 12 kanisani, je, mmoja ni shetani. Kwa hiyo kadri watu wanavyokuwa, kanisa likiongezeka kama watu 24, unajua wawili ni mashetani. Ikiwa na watu 36, unajua watatu ni mashetani. Kadri watu wanavyoongezeka ndio mashetani yanaongezeka. Kila kanisa watu 48, unajua na mashetani 4. Kwa hiyo hapa kuna mashetani kama matano hivi. Hallelujah. Kwa hiyo shetani ana nguvu fulani, lakini hana nguvu zote. Biblia inasema kule mbinguni aliposhindana na malaika, wakati mbingu zimemkataa na kumtupa duniani, nini kilitangazwa? Mbingu zikatangaza zikasema, kumekuwa na shwari kuu duniani, mbinguni kumekuwa na amani mbinguni. Ole wa nchi na bahari, kwa sababu ametupwa kwenu yule asi mwenye ghadhabu kubwa, akijua na wakati mchache wa kufanya kazi. Yaani kuondoka kwa shetani mbinguni kukatokea na breaking news, kukasema kumekuwa na amani mbinguni, mambo ni shwari, mpinzani ameondoka. Ole wa dunia na nchi, ole watu wakaao Toangoma na Bunju, ametupwa kwenu shetani mwenye ghadhabu nyingi, akijua na wakati mchache wa kufanya kazi. Wewe kwa nguvu zako huwezi kushindana na shetani. Narudia tena, nasema kwa nguvu zako huwezi kushindana na shetani. Mtu aseme amina. Mfumo wa maisha tunayoishi unachangia sana kuondoa ujasiri wa kukabiliana na shetani. Wacha nikwambie kitu cha maana sana leo jioni. Narudia, hiyo itakusaidia miaka 30 ijayo. Mfumo wetu wa maisha tunayoishi unachangia sana kuondoa ujasiri wa kukabiliana na shetani. Kwa nini? Ni ngumu kupambana na adui anayejua udhaifu wako. Hiyo point usipoiandika sijui utaandika nini duniani. Ni ngumu kupambana na adui anayejua udhaifu wako. Wale watu wanaoishi duniani wanaelewa mambo ya mpira na mambo ya ngumi na mambo ya mashindano. Kazi kubwa anayoifanya adui yako siku zote kabla hujapambana ni kutafuta siri ya udhaifu wako. Wanajua hii timu ni nzuri, lakini udhaifu wake hawana kipa mzuri. Kwa hiyo watakuwa wanapiga mipira ya mbali. Wanajua hii timu ni nzuri, lakini haina beki wazuri. Watakuwa wanapita huko kwenye uchochoro, wanakwenda kufunga magoli. Wanatafuta mahali pa udhaifu, ndipo wanapatumia kuingiza mashambulizi yao.
Katika nyanja za kiroho hiyo principle inatumika wakati wote unapokuwa mdhaifu. Adui anapojua siri za maisha yako, unakosa confidence ya kukabiliana naye. Ndio maana mara zote Biblia inasema shetani ni yamekuwa makubwa kwenye akili yako. Ulisema nitafunga siku 3, ulipoanza tu siku ya kwanza shetani anakukumbusha, kumbuka kwamba ulifanya dhambi, hakuna anayejua, hata mchungaji hajui, lakini wewe ulifanya dhambi ya siri. Hata ile kiu ya maombi inashindikana. Biblia inasema nafsi zetu zisipotuhukumu tunao ujasiri mbele za Bwana. Sasa kwa sababu nafsi yangu ina mashtaka na ina hukumu, mimi siwezi kushindana na shetani kubesi na ile level ya utakatifu wangu. Wewe ndio kitu cha maana sana. Siwezi kumshinda shetani kwa sababu nafunga sana. Siwezi kumshinda shetani kwa sababu najaribu kuwa mtakatifu. Siwezi kumshinda shetani kwa sababu eti ninalijua neno la Bwana. Hapana, shetani atanizidi, atanishinda, lakini ujasiri wangu ni kwa Mungu ambaye pamoja na kujua madhaifu yangu bado nakubali kuwa mtetezi wangu. Hey, sinaongea na Wanyakyusa wapi Tanzania. Nasema pamoja na udhaifu wangu Bwana amekubali kuwa mtetezi wangu. Ndio maana maandiko yanasema tunaye mtetezi anaitwa Yesu Kristo. Wakati shetani anaibua mashtaka, anasema Bwana huyu anaomba ni mwongo, mbona ana madeni, ni mwongo huyu, mbona hata jana alifanya masturbation. Mungu anakuja anasema kabla hujaleta mashtaka, wakili wake alishakuja, hiyo kesi tumeimaliza. Hiyo nasema Yesu Kristo ni advocate wetu. Ndio maana tukienda mbele zake hatuendi kwa sababu ya yale tuliyoyatenda, tunaenda kwa sababu ya utakatifu wake. Tunaingia patakatifu pake, tunakiendea kiti cha neema na rehema kwa ujasiri, ili tupate neema na rehema kutusaidia wakati wa mahitaji. Watu waseme haleluya. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu Bwana. Maana roho, sheria ya roho ya uzima imeniweka mbali na imeniweka huru mbali ya sheria na dhambi na mauti. Nikienda wewe, siwahi kuona kuna watu fulani kabla hajamkemea shetani, ni kikundi cha watu wanaomba wanataka kumtoa mashetani, wakianza tu tumfungue huyu, shetani anaongea na shetani anaongea, shetani anaongea sana, yeye anaongea kwa sauti zinazoeleweka za Kisukuma mpaka uelewe vizuri. Shetani anaongea, anasema nyinyi mtaka kunitoa hapa, kuna mtu katikati yenu hapa ni mwongo, nendeni mkajitakase na mkatubu, ili kwamba mkija ndio mtatoka. Basi kiongozi wa maombi anasema, Baba, katika jina la Yesu, jamani, kesho tukajitakase turudi nyumbani, tukija tumejitakasa kesho tuje kwa ajili ya kuomba. Hebu nikuulize wewe, akiingia adui katika nyumba yako, unaanza kufanya nini? Nyoka ameingia ndani ya nyumba, unaanza historia, we nyoka nakufahamu sana wewe, hii asili yako hii ya miguu hii unavyotembea hivi, wewe ni cobra, na kulingana na cobra wewe ni wa uzao fulani, tena wewe ni mwekundu mwekundu, cobra unakaaga milimani au mapangoni. Sasa cobra, sikiliza, kabla hujanikamata, ngoja nikwambie, yaani kabla hujamaliza maneno utakuwa umeshafinyiliwa, umekuwa kama hivi. Akiingia nyoka ndani ya nyumba, huulizi cha kumpigia, iwe ni TV, iwe ni simu, iwe ni kichwa cha mtu, mradi tu nyoka afe. Si ni kweli? Nyoka akiingia hapo, hata wale ambao hawakimbiagi mtashangaa kwamba kumbe wana mbio namna hii. Maana yake kuna insulin fulani zinatokea kwenye mwili, zinachochea kwa wakati wa mahuata. Sasa nazungumza hivi, katika ulimwengu wa roho, shetani akiingia, la kwanza la kujiuliza, usijiulize wewe ni mtakatifu kiasi gani. Hiyo ni kesi nyingine ya baadaye. Lakini tambua kwamba umepewa amri, umepewa mamlaka. Shetani hatoki kwa sababu ulifunga jana, hapana. Anatoka kwa sababu kuna license ulipewa, haki ya kisheria ya kumkemea. You shall resist the devil and he shall fly from you. Utampinga shetani naye atakimbia kutoka kwako. Kwa hiyo hata kama najijua sijakaa vizuri, hiyo ni kesi yangu na Mungu, haimuhusu shetani. Kazi yangu ni kuambia shetani, huna mamlaka kwa jina Yesu, toka ndani yangu. Mpinge shetani ukiwa jasiri, na yeye atakutoka. Vinginevyo kila siku utakuwa unaona haufikii viwango. Huwezi kumshinda shetani kwa nguvu zako mwenyewe. Sema amina. Jambo la pili, dear friends, la muhimu, shetani anatumia tukio kubwa lililokuumiza moyo kuua ujasiri wa kupambana naye. Tunayoishi, kila mmoja wetu hapa ana historia fulani Ana jambo fulani liloumiza moyo wake sana sana sana, hata akipretend, lakini akikaa peke yake kwenye chumba cha siri anajua kwa kweli niliumia. Ndio Yeremia anatuonya, anasema watu hawa wameponya majeraha ya watu wangu juu juu, wakisema amani amani, lakini hakuna amani. Naenda kanisa anasema enendeni kwa amani, lakini hamna amani. Ukirudi nyumbani unalia, kanisani unarukaruka na kutabasamu kabisa, lakini ukirudi nyumbani ni mnyonge na unalia, kwa sababu kuna kumbukumbu ya tukio kubwa ambalo liligusa na kuumiza maisha yako. Najaribu kuwaza binti ambaye pengine alizaa nyumbani kabla ya wakati, kila wakati wenzake wanapofunga ndoa, ile kumbukumbu inamchoma ndani ya maisha yake. Shetani anamwambia pengine usingezaa leo na ungekuwa unaolewa. Kwa hiyo anakuwa ni mnyonge na hawezi kutoka hapo kwenye kifungo. Nikahubiri mahali nikasema vifungo vingi tulivyofungwa si vifungo vya gereza kwa maana ya mahali, ni vifungo vya gereza kwa maana ni mawazo. Wengi tuko kwenye magereza ya mawazo, mawazo hataki kutoka. Ulifeli mtihani ukajiona ndio mwisho wa maisha. Kila wakati unapopata shida, shetani anakukumbusha na kukwambia ungefaulu ule mtihani leo usingekuwa unateseka. Watu wamefiwa na watu wa muhimu kwenye maisha yao, kafiwa na mume wake au nafiwa na wazazi wake. Anapopita kwenye shida, shetani anamkumbusha machozi haya unalia kwa sababu mama yako hayupo, baba yako angekuwepo angekupigania. Kwa hiyo anatembea kwa huzuni na kumbukumbu fulani na maisha yake. Shetani anatumia hiyo, anatumia siku iliposhindwa. Na ubaya wa shetani kama alivyo jina lake, hana akili, mpumbavu, joka la kale, kiziwi ambaye hana macho, shetani asiye na adabu, shetani joka la zamani, muasi, mharibifu, mwongo, kama jina lake lilivyo. Anakutangazia kwamba hiyo shida ulionayo kila mtu anaijua. Hata kuna wakati tu mmekosana na watu wawili hivi na hivi, shetani anakuambia ugomvi wenu kanisa zima linajua. Kumbe tu ni wawili mmekosana uchochoroni, lakini shetani anaongeza ukubwa wa tatizo kama kila mmoja kanisani anajua. Wewe unaimba pale mbele, unanengua pale mbele, kila mmoja anajua kwamba ulitoa mimba, kumbe ni wewe peke yako ulifanyia huko mbali. Shetani anakuambia dunia nzima inakuja. Kwa nini? Anashambulia mawazo yako kuleta tukio la huzuni ili siku zote usiende mbele. Lakini sikiliza maandiko yasemavyo. Biblia inasema msiyatafakari yaliyopita, wala msiyatafakari mambo ya nyuma, kwa sababu mimi Mungu nitafanya jambo jipya, nalo litachipua katikati yenu, nalo mtaliona. Wananchi, sijui nisemaje leo jioni kwa jina la Yesu. Haleluya. Gusa mtu mwambie umewaza sana mambo yaliyokuumiza. Ulifanya kosa ambalo ukoo wote ulikuzomea. Amen. Kuna mtu ulimpa hela kiujinga hivi akakudhulumu, kila mmoja akakucheka. Sasa kila wakati unapotaka kuinuka, shetani anakuambia zile hela ndio umefanya. Ndio maana unaishi maisha ya kung'ang'ana leo. Niko kukwambia hapa, chochote kilichotendeka huwezi kukibadilisha, lakini kile ambacho hakijatendeka kiko kwenye uwezo wako. Amen. Nisaidie kumwambia mtu, mwambie the past is behind. The future is ahead. The present is here. Live it. Napenda tangazo la Voda. Live it, love it. Kesho yako iko mbele sana. Amen. Jana yako imeshapita kabisa. Leo yako iko hapa. Iishi hiyo leo. Haleluya. Usikubali kuwa mtu wa kuwaza yaliyopita. Huwezi kubadilisha. Yaani hata huwezi. Mtu mmoja kuna kitendo kimefanyika ni leo tu asubuhi. Kanipigia simu mtumishi wa Mungu mmoja. Akaniambia, mchungaji, imetokea hivi. Kwa hiyo maeneo yote ninayokaa haya watu wana picha hii. Sitaki kuongea kuhusu mambo yake, lakini watu wana picha hii. Unanishaurije nirudi tena kwenye wale watu nikawatangazia kwamba hivyo mlivyosikia si kweli? Nikamwambia kazi ni ngumu kweli, na hata ukifanya hivyo hata kuamini. Yaani ufanye tukio afu usimame mahali sasa, jamani, vile mlivyosikia sio kweli, mimi niko hivi. Ah, watakuwa chizi huyu mwongo. Hatudanganya, sisi tunajua issue zake. Nikamwambia Bible inasema ukipatana na Mungu, Mungu atakupatanisha na adui zako. Si kazi yako kwanza sema jamani, mlisikia taarifa kama eti mimi mwongo? Hapana, mimi si mwongo, ni watu tu walizusha kwa huna haja kusema hivyo. Wacha wachukue. Kinachofanya mabondia au timu za mpira kushinda Ni kwa sababu kuna kombe linakuwa pembeni. Yaani watu wasafiri mpaka Kigoma, waende sijui mpaka wapi kwenda kupigania kitu ambacho wakiona. Hawawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Wanaenda kushindana wakijua kuna kombe liko hapa. Paulo anasema sipigi kama apigaye ukuta, bali ninalenga kwa sababu ninajua vita ninazopigana. Bwana Yesu asifiwe. Kama andika hii point, kama unachokipambania akiongezi thamani kwenye maisha yako, acha kukipambania. Kile unachokipambania akiongezi value kwenye maisha yako. Yaani baada ya hicho maisha yako ni yale yale. Don't fight for it. It is not worthy. Haistahili, haifai kukipigania. Asante kwa yale makofi, nimeelewa kule Tanzania. Paulo anasema sijidhani nafsi yangu kwamba nimefika, bali jambo moja nalifanya, nikisahau yaliyopita, nikichuchumilia. Kizungu haisemi kuchuchumilia, anasema I'm pressing on. Ninasonga mbele, I'm pushing forward. Keep on moving. Kwa sababu ya ile thawabu niliyowekewa kabla ya misingi ya dunia. Ninaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unapitia changamoto mpaka unashindwa kuona kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Unakuwa na uchungu mpaka unasahau kuomba. Unakuwa na huzuni mpaka unasahau kupigana. Mkumbushe shetani, mwambie kuna vision niko nayo, kuna maono niko nayo. Haya, sitakufa mpaka niyaone yametokea. Nitayapambania. Haleluya. Nyosha mkono, sema Bwana nisaidie. Jana niliongea kwa wale ambao hawakuwepo, niwakumbushe, nikasema kuna wakati fulani Mungu anaweka neema ya tofauti ndani ya maisha yako. Unaweza ukaliona ni mdogo, lakini Bwana amekuamini uwe sababu ya watu wengi kupona. Mungu anaweza kukuamini hujasoma, lakini Bwana amekufanya uwe mkombozi kwenye familia yenu. Yaani unajishangaa, mbona napitia mambo makubwa? Mbona kaka zangu wapo? Mbona dada zangu wapo? Mbona shida zikitokea hawaendi, hawa naendewa mimi? Usilalamike kwa ajili ya hayo. Bwana amekuandaa kwa ajili ya majira na wakati sahihi ya kufanyika mkombozi kwa ajili ya wengi. Nikamsikia Paulo anasema, namsikia huyu jamaa anaitwa Yusufu anapotupwa anauzwa na ndugu zake. Yusufu hakati tamaa, anasema kwenye ndoto zangu niliona baba na mama wanasujudu mbele zangu, niliona nikiwasaidia hao. Kwa nini leo nafia kwenye shimo hili? Hata kama walikusudia nife bado nitaishi. Ninamwona Yusufu anasonga mbele, wanamsingizia kabaka, wakampeleka gerezani bila makosa. Yusufu akusema sitafia gerezani, maana ndoto yangu sijaiona ikitimia. Nikawaambia jana, hata wale ndugu waliofungwa pamoja na Yusufu wakafika mahali wakamwambia Yusufu, tukitoka hapa, tukitoka nje tutakusemea kwa wakubwa waje kutoe hapa. Walipofanikiwa wakasahau. Ndio watu walivyo, watu ni watu tu, wakiwa pamoja, mkiwa wanyonge wanyonge wote ni wanyenyekevu, wakishabarikiwa wanasahau maisha yako. Ndio maana kama unapigana, pigana kama wewe, usipigane kama wao. Wakifanikiwa watakusahau, my brother. Haleluya. Naongea na Mtanzania hapa, naongea na mtu alikuwa haijatimia. Ndio siku moja utimilifu wa ndoto zake. Wakati kuna shida, ndipo Bwana akaileta hai ile ndoto yake kupitia Yusufu, ukoo wake ukapona. Haleluya. Esther amefika mahali amepelekwa ikulu. Hakuelewa kwa nini ameenda yeye na astahili. Hana uzuri unaostahili, lakini Mungu anaangalia ukombozi wa taifa. Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine. Bwana amekuandaa kwa ajili ya ukombozi wa taifa. Yesu akamwambia Petro, adui ametaka kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe Petro, ili ukiimarika wewe waimarishe na ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wakati naamua kupambana, siangalii tu maisha ya mke wangu na watoto wangu, lakini naangalia maisha ya ndugu zangu wengi, wale ambao walitangulia kwa Bwana, wale ambao ndugu zao watoto wao walituachia. Naangalia nasema, nikikata tamaa mimi, hawa nani atawasomesha kama watakuwa malaya? Nani atawatia moyo hawa kama watakuwa majambazi? Kuna wakati natamani kukata tamaa huduma, lakini nikiangalia washirika ambao wanasema sisi tutamwangalia mchungaji kama kiongozi wetu, hata kama nilikuwa nikate tamaa nainuka tena, naambia shetani nitapigana tena, maana ninayo pumzi nitafight again. Yaani nataka nikutie moyo mpendwa, wewe usikate tamaa. Kuna watu nyuma yako wanakuangalia. Kuna watu wanasema kama huyu mama bado anaendelea, hata mimi nitaendelea hata kama nilichoka. Mbona amefiwa kama mimi na kanisani nakuja? Mbona hana kazi kama mimi na bado fungu la kumi anatoa? Mbona amesengenya sana lakini bado hajaacha huduma? Kata tamaa mpaka nimeona matokeo. Watu wanasubiria kudhihirikwa Anasema mimi sitaolewa tena, maana wanaume wote ni mburukenge tu. Lakini nakutia moyo leo, Mungu bado anakuamini. Kasome, yaani pambana mpaka vieleweke. You are a fighter. Fighters never give up. Nyosha mkono, sema sitakata tamaa. Sitakubali mawazo ya watu yaamue hatima yangu. Yesu Kristo alivumilia kwa sababu alikuwa anaona siku kama ya leo. Hebu fikiria, Yesu angekubali mwili wake uamue hatima yake. Angekubali wapinzani wake ndio waamue hatima yake. Nani angeokoka leo? Yesu alifika mahali pagumu akasema, Baba, natamani hata kikombe hiki kiniepuke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akafika mahali akaona kina Amoni miaka ya 93 tukiwa kwenye dhambi. Yesu akasema sikubali mpaka nione huyu ameokoka. Ndio maana leo tumeokoka. Wewe mbona unakata tamaa haraka? My dear friend, mbona unakata tamaa haraka? Where is your fighting spirit? Umeacha kupambana. Umekuwa mnyonge. Kila siku umekuwa ni mtu wa kukata tamaa. Maombi yako ni kwamba Mungu akuue. Nimekuja kutia nguvu, mtaji wako ni pumzi yako. Maadamu unaishi, don't give up. Hata kama ulirudi kwenye zero, Mungu atakupeleka kwa hero. Atakutoa hapo akuinue tena. Come on somebody. Waimbaji njoo tuimbe pamoja. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Praise your name. You mighty warrior. You are great. Jehovah is your name. Thank you, Jesus. You are mighty warrior. Thank you, Jesus. You are great. Jehovah is your name. Hallelujah. You are mighty warrior. You are great. Power. Jehovah. Thank you, Jesus. Everybody say you are mighty warrior. Yes, Lord Jesus. Oh, Jehovah is your name. Thank you, Lord. You are mighty warrior. Your name. Everybody say you're mighty warrior. You are great. You are great. You are great. Jehovah is your name. You are mighty, you are mighty, you are mighty warrior. Yes, my God. Yes, my God. In Jesus.
Kwa jina.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes, Lord. Thank you, my Father.
Asante Baba yangu.
We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Je,